What's up, what's up, what's up? Ni The Trend tena kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa kujua zile habari zilizo trend zaidi duniani. Mimi naitwa VJ, tukutane hapa Monday to Friday. Sasa jana nilikuletea historia ya Donald Trump ikiwa ni uchaguzi wa 47 wa rais huko nchini Marekani, ambako Donald tayari ameshachukua kiti hicho cha urais, na nilikwambia kwamba sababu kadhaa ambazo zilimtoa Donald akiwa White House kule 2021 na sababu kadhaa ambazo zimemrudisha tena White House 2024. We are well aware kwamba mpinzani wake mkubwa ni huyu mwanamama mwanaharakati, namuongelea Kamala Harris, ambaye pia leo nakuletea sababu tano kubwa ambazo zimepelekea mwanamama huyu kushindwa uchaguzi na akamwachia kiti Donald Trump. Sababu moja kubwa sana ni upande wa kiuchumi. Wamarekani wamebase sana kwenye uchumi na wanataka rais ambaye wanamchagua aweze kuwatetea vema kwenye swala la kiuchumi. Kumbuka hii ni moja kati ya nchi yenye states nyingi sana na ni nchi ambayo rais anatakiwa kuongoza hapo anatakiwa awe anajua kabisa ni namna gani ataitoa Marekani kutoka hapo ilipo kuipeleka mbele zaidi, ikiwa sio tu nchi yao na state zao bali na nchi nyingine pia tunaitegemea Marekani kiuchumi. Sasa mfumuko wa bei ambao umekuwa ni mkubwa sana huko Marekani umepelekea sera ya Kamala Harris kuyumbayumba, na ndio maana hata wapiga kura wamewaza wakimchagua Harris basi inawezekana mfumuko wa bei nchini Marekani utabaki vile vile, na hivyo swala la kiuchumi kuendelea kuzorota nchini Marekani. Sababu ya pili ni utawala wa Joe Biden. Tunafahamu kabisa Joe Biden kipindi akiwa rais wa awamu ya 46 nchini Marekani, makamu wake alikuwa ni Kamala Harris. Hivyo Wamarekani wengi wanajua sera ambazo Joe Biden alizipitisha au wanaziamini ndizo sera hizo hizo ambazo bidada au mwanamama Kamala Harris atakuwa anaziamini, na hivyo kutakuwa hakuna utofauti wa madaraka kati ya Joe Biden na Kamala Harris. Na sababu nyingine ya tatu ni imani. Wamarekani wengi hawana imani juu ya mwanamama huyu Kamala Harris. Amekuwa makamu wa rais na amefanya vitu vingi sana, lakini hawana imani juu ya rais wao ambaye angekuwa ni rais wa kwanza wa kike kuwahi kutokea tangu dunia kuumbwa. Sababu nyingine iliyompelekea Kamala Harris kushindwa kupata kiti cha urais mwaka 2024 ikiwa ni rais wa awamu ya 47 huko nchini Marekani ni suala la uhamiaji. Kamala Harris sera yake ya uhamiaji ilikuwa inalegalega, huku mpinzani wake Donald Trump alisema kabisa kwamba endapo ikitokea amechaguliwa kuwa rais atalimit idadi ya wahamiaji na wakimbizi. Swala hili Wamarekani wamelichukulia kama Kamala Harris anashindwa kuwalinda dhidi ya watu wengi ambao wanakuwa wanakuja. Hivyo swala la usalama limeonekana kwamba litakuwa tata endapo akimchagua mwanamama huyu kuwa rais wa nchini Marekani. Sababu ya tano na ya mwisho ni kutoridhika na demokrasia. Wamarekani wengi wanadhani sasa ni muda wa kubadilisha uongozi wao kwa upande wa serikali na namna ambavyo wataongozwa na siasa zake. Kamala Harris yuko kwenye upande wa demokrasia, lakini Donald Trump yupo kwenye upande wa Republican Party. Na kutokuridhika kwa demokrasia nchini Marekani kumewafanya wapiga kura hao kupoteza imani dhidi ya rais wao mpya ambaye angekuwa ni Kamala Harris, na badala yake kumchagua Donald Trump ambaye aliingia madarakani mwaka 2017 na kutoka madarakani 2021 akiwa ni rais wa awamu ya 45 nchini Marekani, lakini akapumzika kwa muda mfupi na sasa amerudishwa tena kwenye kiti cha urais. Sasa ni mengi sana ambayo tutayasikia na tutayaona kutokana na uchaguzi huu nchini Marekani, lakini kwa sasa wote tunafahamu kwamba Donald Trump yuko madarakani. Labda nikukumbushe tu kwamba ni kitu gani ambacho unatakiwa utegemee endapo Donald Trump tayari amekuwa rais wa awamu ya 47 huko nchini Marekani. Moja ni kuongeza ushuru kwa wafanyabiashara kutoka nje ya mipaka ya USA, yani United States of America, ambako alisema ataongeza ushuru kuanzia asilimia 10 mpaka asilimia 20, huku akiwa mgumu zaidi kwenye upande wa China akiwaambia kwamba ushuru wao unaweza ukazidi zaidi ya hapo. Lakini sera ya kigeni ya Donald Trump ilisema kwamba atawarudisha wakimbizi wote kutoka sehemu zao husika. Kwa hiyo kama mkimbizi alikuwa anatoka Tanzania, basi Donald atahakikisha kwamba Watanzania wote wanarudishwa nyumbani kwao, huku akilimit na kudhibiti namba ya wahamiaji. Kwa hiyo kutakuwa kuna namba chache ya wahamiaji na wakiwa na sababu maalumu kwenda United States of America. Na hilo swala lilikuwa linaambatana na kufunga kwa mipaka. Hivyo ni mengi sana tuyategemee kwenye utawala wa Donald Trump. Kwa sasa bado hajaapishwa kuwa rais wa awamu ya 47, lakini ameshashinda uchaguzi siku ya jana. Na kufika hapa basi mimi naendelea kutakia tu mtazamaji wa nPoint siku njema, lakini pia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Mimi naitwa Vijay, ulikuwa unaangalia The Trend. Tunakutana hapa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa.